Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabiti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo.
Haya ndio maamuzi ninotoa mimi kwa mtu yoyote kijiji hiki atafanya utovu wa adabu kama hawa. Lakini nakushangaeni wana kijiji, maamuzi kama haya magumu tunayotoa leo, mmekuja watu wachache. Kwa nini? Hamna sababu. Oh, mashamba mashamba kitu gani? Basi kwa taarifa yenu, hiyo mipunga yenu, mahindi, sijui miogo, nitachoma moto yote. Haiwezekani, kwa sababu tunatoa maamuzi magumu kama haya. Mtu anafanya utovu wa adabu, anafanya dhambi kwenye kijiji hiki, halafu mnakuja watu watatu wachache. Kwa nini? Mnamdharau Dumelo, mnamdharau mwenyekiti. Maamuzi ninatoa mimi haya ni maamuzi sahihi kwa mtu yoyote atafanya utovu wa adabu. Hawa huyu kahaba, huyu anajifanya kipofu, anajifanya yeye kahaba, anafanya zinaa maporini, anatutia nuksi katika kijiji hiki, halafu nyinyi mnafumbia macho. Wewe mwanao unamuona anafanya maamuzi kama haya? Wewe ulituletea taarifa ya mwanao leo yuko maporini na huyu kahaba mwenziwe, ukakimbia kwenye mipunga. Wewe kakako zinongola mlilia. Nataka tutoe maamuzi ili mtu yoyote katika kijiji hiki kiwe mfano, asije kutuletea upuuzi katika utawala wangu mimi Dumelo. Au hata nikitangulia mbele yake watu wajue kulikuwa kuna mtawala Dumelo alikuwa hataki mchezo. Sitaki mimi maovu kuambiwa mimi Dumelo anafanya hivi, Dumelo anafanya hivi. Sasa nasema hivi, natoa maamuzi magumu, maamuzi ya mfano kwa mjinga kama huyu. Anajifanya yeye kunifuatilia mimi mambo yangu, kumbe anafanya uchafu. Dhambi anafanya yeye na mbwa Dumelo.
Toa maamuzi mkuu, tunakusikiliza.
Sasa natoa maamuzi, kila mtu kwa hayupo ataambiwa maamuzi natoa Dumelo. Nani asiyojua kama huyu Mariedo ni mali yangu? Nani asiyojua? Wewe hujui kama huyu ni mali yangu? Hujui kama mimi nilimtolea mahari? Eh? Kuna mtu mwana kijiji asiyojua?
Hamna.
Sasa ninachosema Mariedo, maamuzi haya ninatoa magumu, nataka kila mtu atege sikio lake asikilize. Na ndio maana sikutaka kuyafanya jana, nikasema niwafungie kwenye banda la kuku hapa. Leo nimekutana kwa wingi mje kushuhudia adhabu nitayotoa. Musikilize, iwe nyinyi mashuhuda, mkawaambie na wengine.
Asitokee mjinga yoyote akafanya uchafu aliofanya hawa shenzi, hawa makahaba, hawana maana, hawa wanastahili adhabu nzito.
Alikuwa mapolini.
Sasa Mariedo nani asojua kama mimi mali yangu mimi? Nani asojua kama mali ya Dumelo? Nilimtolea mahali siku nyingi sana, na wewe unalijua hilo, na pesa zangu ulikula. Sasa Mariedo nampiga mnada, Mariedo nampiga mnada, nakupiga mnada leo. Kila mwenye uwezo ajitokeze, kama atafika, kama ana shamba, kama ana ng'ombe, kama ana mbuzi, kama ana mapori, ana kitu chenye thamani ya Mariedo.
Nakuomba mzee Dumelo, msamehe mwanangu. Usije ukamuuza mwanangu kama ng'ombe hapa mnadani. Nakuomba tafadhali, niko chini ya miguu yako. Nakuomba mzee Dumelo, niachie mwanangu niondoke naye basi nikaishi naye.
Nilikupa masharti yamekushinda. Nilikupa masharti yamekushinda. Kwa hiyo kaa kimya, rudi pale kabla sijakupiga rungu la shingo.
Kiongozi, naofa kuku watano nataka mwanamke huyo.
Na kushauri kuwa tano kawa chini kale na mkeo.
Mungu Dumelo, kidume kimeingia. Mwanamme. Eka 7 za midalanzi bondeni na mbuzi watano. Nataka chuma hicho. Chuma.
Hapo kidogo afadhali.
Mzee Dumelo sio yeye peke yake. Mimi mwenyewe na ekari moja Zanzibar la karafuu.
Nivuke ya maji hapa, nipite mkondo wa Nungwi, nipite Kisimbaazi, visiwa tele mpaka Zanzibari, nivuke mkono wa Nungwi. Na kushauri kauze hilo shamba ya karafuu, kale urojo na wapemba wenzio.
Mara hii tena.
Zuberi, njoo chukua mkeo.
Sasa nije kuchukua wakati mumemfunga kamba, nitambeba na hilo jitu.
Kuanzia sasa hivi na kama mimi mwenyekiti Dumelo, mumeo huyu hapo. Burula burula kupeleka.
Wema.
Ah.
Hivi unajua Siwema atakutia aibu.
Kwa nini?
Yaani atakudhalilisha vibaya. Mimi nina wasiwasi na Siwema sasa hivi. Kama hatembei na walimu wake, basi kuna mtu ambaye anamharibu akili.
Sasa tabia za Siwema kama atanizalilisha mimi, anizalilishe nini? Eh? Yeye Siwema yuko huko, yeye na mama yake. Mimi niko hapa nimepumzika, sitaki shida. Kama kumzalilisha atamzalilisha mama yake huko, sio mimi.
Siwema anaanzaje kumdhalilisha mama yake ikiwa wewe baba upo? Atakapomdhalilisha yule na wewe kumbuka utadhalilika, na si wewe tu, hata mimi pia. Eh? Mimi sitaki ile swala la kutudhalilisha, ndio maana nikaamua kuzungumza mapema.
Ndio maana nikakwambiaje? Nisikize mpenzi wangu. Wala hatugombani hapa. Siwema yuko na mama yake. Kama atakosa elimu, kama atakuwa malaya, atembea na hiyo ni yeye mwenyewe, kwa sababu mimi
Kwa hiyo mimi ninavyozungumza hapa sieleweki kwa sababu mimi yule sijamzaa, si ndio hivyo?
Sina maana hiyo.
Kumbe nakuuliza mimi kuzungumza swala la Siwema nakosea?
Ukosei.
Kumbe kwa hiyo tabia anazozifanya huyu mtoto ina maana wewe umelizika nazo.
Ukosei, unanifahamisha. Lakini sana Kwani wewe Siwema karibikiwa, wewe una mwilini mwako unakosa nini na unapata nini? Si yale yale tu umetulia. Hata mrembo utakuja kumzalisha mamake huko aliko.
Sipendi tabia anazozifanya, ni aibu. Na ndio maana nimekuja kukwambia ulifanyie kazi. Na kama imeshindikana, mimi nakupa mambo haya mawili, uchague jambo moja la kufanya. Kumhamisha Siwema shule au kumwachisha kabisa.
Mpenzi wangu, kwani kuna nini hasa kikubwa mpaka ifikie wakati Siwema ame shule? Kitu gani? Eh? Si nimeshakueleza muda mrefu, hata kama akiharibikiwa ni yeye. Eh? Mpaka tumhamishe shule.
Huwezi kunisikiliza kwa chochote, kama nilivyosema, si sio mwanangu yule.
Sikuwa na maana hiyo. Usiamaki. Haya mambo tunazungumza kwa kupatana. Sawa?
Si Wema kama gari bovu, si Wema kama namna gani, mwenye spana ndio mimi babake. Sawa? Yamefika, niachie mimi.
Mimi sipendi tabia anazozifanya, sipendi. Na naogopa kukudhalilisha, akikudhalilisha wewe kama kanidhalilisha mimi. Ndio maana na mimi naongea.
Yamekwisha. Mimi ndo babake. Sasa ukizungumza utafikiri ugomvi vile, haya mambo ya kufahamishana.
Ndiyo mwenzangu, ndugu yangu. Kwanza pole kwa aliokukuta.
Mimi niseme poa ndugu yangu. Ila kitendo alichonifanyia Dumelo cha kuniingilia mbele ya mtoto wangu na mume wangu anashuhudia kimeniuma sana. Tena sana.
Mzee mimi nahisi atakuwa na matatizo. Anataka kutafuta utajiri kisirisiri. Siku aliyotoka huko kwako kukufanyia wewe kitendo cha kinyama, ndio siku aliyokuja kwangu. Yaani yule mzee sitomsamehe na sitomsahau mpaka mimi naingia kaburini. Mwanangu niliombeba tumboni miezi 9, lakini mzee Dumelo alishiriki kumlazimisha mwanangu aniingie mimi kimwili. Hivi kitendo anachokifanya yule mzee kweli ni haki hapa kijijini? Kwa nini anatufanyia hivi? Kwa nini anatuonea? Na laiti ningekuwa mimi na uwezo, yule mzee awe anatembea tu peke yake bila walinzi, yule mzee lazima ningemtia jela. Mwanangu namwangaliaje? Nashindwa hata jinsi ya mwanangu nikimwangalia hivi, hata kukaa naye chini kuzungumza naye anashindwa. Ningekuwa na uwezo naona ningehama nikamwacha mwanangu hapa, mimi nikaenda kutafuta sehemu ya kwenda kukaa. Ila ipo siku tu litakuja litafika, kwa sababu hata anasema malipo duniani. Ila kwa sababu
Yaani afadhali nilipokutana na nyinyi vibaraka wa Dumelo. Hivi na nyinyi na akili zenu kabisa mmekaa mmekubali kuwa vibaraka wa yule mbaba ambaye hana akili wala nini. Hivi hamuoni kama hao mnaowafanyia mabaya ni ndugu zenu? Mama zenu, dada zenu, kaka zenu, alafu bado tu hampati akili kwamba mnawaumiza ndugu zenu. Sikia niwaambie, kila mnachokifanya kitawarudia nyinyi wenyewe. Kesho na kesho kutwa Dumelo amekufa, mtakuwa na sura gani hapa kijijini? Nani atakayewaonea huruma nyinyi? Akati nyinyi ndio mnachochea watu kubakwa nyinyi, watu kuuliwa nyinyi. Yaani mambo ya ajabu ajabu yanafanyika na nyinyi mnaangalia tu. Sasa ngojeni yule mpuuzi mwenzenu afe, mpate adhabu hapa kijijini. Nyinyi mtakonda nyinyi na hisi na kijiji mtaama.
Acha kelele wewe.
Niache kelele nini? Nimepata nafasi ya kuongea na ninyi, acha niongee alokuwa moyoni mwangu. Mnakera na mmezidi.
Sikiza wewe binti. Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Usione umepata nafasi ya kuongea na sisi na kuongeongea kelele zako. Na leo umetukuta akili zetu hazipo kufanya maovu, lakini mwili wako ungekuwa ni kiburudisho kwetu.
Hayo ndio mnayoyajua nyinyi, lakini kufanya maendeleo hapa
Na nakuomba potee. Toka hapo.
ndio tunawaambia mtabadilika lini? Na ndio nishaambia hizo dhambi mnazofanya zitawarudia wenyewe.
Kila siku kubishana.
Sikiliza nikwambie kitu. Hata bibi zamani alikuwa mwali na mwanzo wake alikuwa mtoto, alichezea kila alichokichezea. Mwisho wa siku leo amekongoloka, anatembelea mkongojo. Maneno aliongea huyu mtoto kuelekea akawa mama mzuri sana wa familia, yaelekea pia akaja kuwa bibi mzuri sana wa wajukuu ambao atakawalea.
Jumbe, binti huyu nimemuelewa, lakini hatuwezi kuonesha udhaifu wetu mbele ya kitoto kidogo kama hiki.
Hii ni tatizo la wakubwa wengi sana duniani, huwa wakutaki kukubali kwamba wanakosea, ila wanapenda kujifanya wanasahau. Maneno yake yanachoma moyoni, yanaumiza akilini, lakini pia ni mzigo mkubwa sana kichwani ukiubeba.
Ndio, hilo nakubali, lakini angalia ile poli lote hili.
Mungu mtu kashasema ili poli lote leo lisafishwe.
Mungu wako huyo. Mimi sio Mungu wangu.
Mimi mwenyewe Mungu nikiwa kwake.
Wewe unaweza kukubali Mungu ni mtu?
Mungu hawezi kuwa mtu kwa sababu mtu yeye anatembea hivi kama bata. Tuondoke huko pumbavu wewe.
Mbavushi.
Habari zenu wanangu?
Shwari.
Mnaelekea wapi?
Ah, tunaenda hivi.
Ah, Siwema, afadhali nimekutana na wewe. Kuna kitu nataka niongee na wewe.
Ongea.
Kama hautojali, tunaweza tukakaa pembeni tukaongea ili rafiki yako asiweze kujua nini nataka nikwambie.
Ushasema rafiki yangu, chake changu, changu chake. Wewe ongea tu, haina shida.
Siwema. Unajua vitu vingine vya siri.
Wewe una shida ya kuniambia, una shida ya kusikiliza? Mtu asikilize unachoniambia.
Nina shida ya kukwambia, ndio maana nikakwambia hivyo.
Basi ongea, nimekwambia hana shida, rafiki yangu.
Okay, sawa. Hivi unajua sema kama yeye ni mrembo. Afu unajua siku nyingi nishawahi kukuambia kitu kama hiko. Mimi natamani sana uwe hata uwe mke wangu wa ndoa.
Nipo.
Hata baba yako nilishamwambia swala hili. Ndio hivyo, sijui unalichukuliaje juu ya swala hilo.
Shoga yangu, umesikia? Unamsikia? Mume huyo. Usicheze bahati. Hivi wewe Kenzo, una akili wewe? Yaani nilijua babangu ana akili kwa sababu ana marafiki wengi wenye akili, tena wenye busara. Hivi una akili? Timamu kabisa.
Siwema. Mimi ndio maana nikakwambia wewe. Ndio maana niko makini na niko timamu.
Hivi una nini? Haya, sema nikukubalie basi. Una nini? Kipi ulichokuwa nacho? Mbegu fupi hiyo naipeleka?
Siwema. Ufupi wangu sio kigezo kusema wewe mimi uninyanyasa au unikatalie juu ya ombi hilo.
Ndefu kabisa chochando.
Shoga, nipe kwanza. Mungu wangu. Afu Siwema nataka nikuoe. Unaanzia wapi wewe mwanaume sio kwa mbele ya nyumba?
Siwema, mimi naomba unielewe juu ya hilo. Mimi na mapenzi ya dhati. Nakupenda kweli Siwema.
Mbona enda wazimu? Kuna mapenzi ya dhati kipindi hichi? Una hela? Una nini? Una nyumba nzuri? Ukisema nitaishi nitaonekana mtu wa maana. Una nini wewe? Eti. Yaani hata hao wanaokushobokea huko mtaani sijui wanakushobokea nini. Maana una nyumba, iko kibanda chako cha kufugia ng'ombe sijui ndio kinachobabaisha huko. Au ndio kinachokufanya ujiamini kuja kuniambia maneno yako haya? Eh? Eti.
Siwema. Nina mapenzi ya dhati.
Koma. Tena uishi hapo hapo. Usinitibue. Safari hii unajua nikitoa huu mguu utakuwa wapi? Hivi nakaa kuongea nini na kichefuchefu kama huyu?
Labda na nyongeza tu. Yaani kwanza ninakaa nikijiuliza hawa wana kijiji yaani wapenda nini kwa? Kwanza ni yaani haona hata muonekano.
Alafu isitoshe hana hata hela kusema basi wamechanganyikiwa, huyu amewaloga.
Janaume sijui yaani
So bure. Umewaloga eh? Alafu
ukijiangalia mwenye toleo la mwisho hauvutii, hautamanishi wala hauna lolote. Kiasi kwamba kusema utamvutia huyu.
leo hii aje kutembea na Siwema.
Hivi kwanza unamwonaje?
Wewe
Maisha yako yenyewe unasubiria kusaidiwa. Huyu utampa nini? Unapa kumpeleka? Mara pap ametembea na hilo mimba ndege. Unafanya nini?
Nahudumia.
Ni we Melina msb.
Nadomea.
Hiyo mimba, hiyo nini, emtoa. Ana hazi gani? Hazi unayo? Una pesa mwanaume.
Mwanaume mbele hujulikani, nyuma haujulikani. Umejisimamisha kama mwanaume rijali, unatongoza. Haya uoni lo. Mwanaume mzima unanuka beberu, bora tungekuwa unajua hata kujipulizia at least marashi. Huwezi. Unajidai kutongoza hilo.
Naona uko kwenye dimbwi la mawazo. Unawaza nini tena?
Kawaida tu. Unajua bwana, sisi tumeishi kwa muda mrefu. Na watu mkishaishi kwa muda mrefu mmezoeana, kila mtu amwambie mwenzie ukweli kwa kile anachokiona. Na Na wewe ni mpenzi wangu, kwa tushazoeana. Kuna kitu nimekifikiria nataka nikwambie.
Ndio.
Na hicho kitu unipatie.
Kitu gani hicho?
Na mpaka hapa ilipofikia nataka unizalie mtoto. Si unajua tena mwenzako yule kule nyumbani vile alivyo, yule tena ndo hana kitu, kishazeeka. Hamna mayai pale. Yamekufa kabisa pale. Sasa nataka mayai kutoka kwako. Yawe ya kanga, yawe ya bata, ya kuku, nataka mayai white safi. Yatoke kwako. Na mimi niwe na mtoto wa pili. Ile sio mpaka leo kwa namna ile bwana, eh?
Sawa unachosema. Lakini mimi mwenyewe kuna vitu navifikiria bado sijapata majibu. Una mifugo, una mashamba, una mali nyingine nyingi kabisa. Lakini hujawahi kuniambia hata siku moja, mpenzi wangu wewe, huyo kuku anayetembea hapo wa kwako. Eh? Sasa mimi kitu hicho kinaniumiza na mimi pia. Sasa huyo mwanangu akija mimi atarithi nini?
Kwa hiyo umekosa kunizalia mtoto au kunipatia huyo mtoto kwa sababu ya mali. Mali zile miliki si mimi mwenyewe. Mwenye mali mimi, maamuzi ninayo mimi. Sasa wasiwasi wako wewe nini?
Basi wema. Amkawiagi kubadilika nyinyi. Leo hapa sina mtoto, uko na mimi. Na mtoto mchanga hapa, mapenzi narudi huko nyumba kubwa. Mi wala unikumbuki tena. Eh? Hapo ndo umeniacha sina hilo shamba wala huo mfugo. Huyo mtoto nakuja kumweka wapi mimi? Nianze kutafutana na wewe.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje?
Yaani mimi ninachotaka, kama kweli unanipenda na unahitaji kuzaa na mimi, basi tu unikabidhi baadhi ya mali zako, tena kwa maandishi.
Visanga kila siku anajirudia, vituko vimbwanga kila siku anajirudia.